Ataulizwa pale ndani, na mimi na wewe pia tutakwenda kuulizwa. Ndugu zangu katika imani, lazima kila mmoja wetu ataulizwa. Huyu aliyelala ataulizwa, na mimi na wewe tutaulizwa. Na Mwenyezi Mungu ametuhakikishia kwamba kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljannata faqad faz. Kila mmoja wetu atakufa. Na hapa Mwenyezi Mungu ametumia usulubu, ametumia hikma ya hali ya juu ya kwamba kullu nafsin dha'iqatul maut, kila mmoja wetu ataonja umauti. Kuonja kuna maana gani? Kama vile mmoja wetu anapokuwa na njaa kisha akaonja chakula, haina maana kwamba njaa itakuwa imeondoka, la hasha, njaa itakuwa ipo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametumia neno kuonja mauti, na maana kwamba sio kufa kabisa kabisa, kwamba kuna maisha baada ya kifo, kuna maisha baada ya kifo, kuna maisha baada ya hapa duniani. Na maisha ya mwanadamu ni kuhama kutoka katika nyumba nyingine kwenda katika nyumba nyingine. Unapotoka katika mgongo wa ardhi unaingia katika nyumba ya barzakh. Ukitoka pale unahamishwa, unaingiza ima janna ama nar. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, na wote mliokuja kuhudhuria msiba huu, mjueni ya kwamba aliondokewa hana mambo mingi, hata tuzungumze yapi, lakini lengo ni sisi tuliokuja hapa. Ndio mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bora viumbe, atukumbusha ya kwamba anapoondoka mmoja wetu mambo yake yote yamekatika. Idha mata ibn Adam inqata amaluhu illa min thalath, anapokufa mwanadamu mambo yote yamekatika. Ulikuwa na cheo duniani, cheo kimekatika. Ulikuwa na shughuli fulani ulikuwa ukiendeza duniani, zimekatika. Sasa hapo inabaki na mambo matatu peke yake. Haya mambo matatu ndugu zangu katika imani, ambayo yanakuzindikisha wewe hapa duniani, yanakupeleka kaburini. Mambo matatu ni yapi? Mambo matatu ambayo yutbiu almaita thalatha, mambo yanayomfuata maiti ni mambo matatu: mali yako, watu wako na matendo yako. Familia kama hivi leo inasindikisha ndugu yetu hapa, itarudi. Kama alikuwa na mali inarudi nyuma, anabaki na kitu kimoja. Anabaki na nini ndugu zangu? Matendo yake ndiyo atakayobaki nayo. Haya matendo ndiyo yatakayokusaidia hapa. Sisi hapa tulipokuja hapa ni funzo tosha. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kafa bil maut waidha, yatosha mauti kuwa ni kifo. Yatosha wewe unapomsindikisha mmoja wetu, yatosha wewe ulipomsindikisha dada yako, yatosha wewe ulipomsindikisha shangazi yako, yatosha wewe ulipomsindikisha ndugu yako, iwe ni mawaidha tosha kwamba na wewe pia utaondoka.
Omar, kwa vijitendeza miogo hapo. Nakwambia toka usikize.
Haina budi kila mmoja wetu ataingia katika nyumba hii.
Songa pande itasonga.
Leo mtu anayakini kwamba atakufa, lakini bado hajakuwa tayari kujiandaa na kifo hiki. Hakuna kitu mbaya na kitu ambacho chaumiza na mtu hujutia kama vile apatwe na kifo kabla bado hajajiandaa, kabla bado hajakuwa tayari kukutana na Mola wake, kabla bado hajatubia, kabla bado hajawacha yote ambayo alikuwa akiyafanya katika mgongo wa ardhi ambayo ni ya kumwasi Allah. Lakini ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka sisi kama waumini, anataka sisi kama Waislamu tujiandae na tutumie muda wetu vizuri. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha walitanzur nafsu ma qaddamat lighad, mcheni Allah kwa haki ya kumcha na muangalize mmetanguliza nini kwa ajili ya kesho.
Ndio huyo. Hii ni kaburi, acha tusimame kwa kaburi. Hii ni kaburi. Hii ni kaburi. Mwambie huyu atoke kwa kaburi.
Kesho ni nani ambaye katika sisi anajua atakufa lini? Hajui. Nani ambaye katika sisi anajua kwamba kitu gani kitampata baada ya dakika 5 zitazokuja? Hakuna. Ina maana kwamba hiki jambo hili la kifo Mwenyezi Mungu amelificha kwenye macho yetu. Mwenyezi Mungu amelificha katika akili zetu, ya kwamba ni jambo linakupata ghafla. Ulikuwa mzima leo, kesho unasikia fulani amekufa, kama vile unavyotangaza kifo cha fulani.
Na wewe pia chako pia kitatangazwa. Kama vile leo nasema marehemu wapi tumsindikishe, na kesho pia pia utaambiwa yuko wapi marehemu tumsindikishe. Ndugu zangu, tujue ya kwamba hili jambo linapofanyika ama linapopatikana katika mji, si kwamba tunafurahia tukuzika na kutupa michanga na kuosha na kubeba. Lazima inatakika sisi tuchukue mazingatio ya kwamba huyu ameondoka leo, huenda mimi na ni kesho nitakayefuatia, huenda mimi ndio nitakayefuatia baada ya dakika chache. Na je, nikimfuata sasa hivyo, nikifuata dakika hizo zitakazofuatia, je, mimi nitakuwa na lipi la kutanguliza mbele ya Allah? Nitakuwa na lipi la kujifaharisha nalo mbele ya Mwenyezi Mungu? Kwa sababu kaburini hajuti mtu mwovu peke yake, hata mtu mwema anajutia. Ajutia vipi? Ajutia mbona sikufanya mema mengi ya kunisaidia mimi kaburini. Na mwovu pia anajutia, yubasarunahum yawaddu almujrim lau yaftadi min adhabi yaumi idhin alim. Anajutia mtu mujrim lau atoe fidia ya watu wote duniani, ndugu yake, dada yake, achukue, ataka ahonge. Sisi kama vile binadamu tunapopenda kuhonga, anatamani ahonge familia yake, mama yake, baba yake na ndugu yake, ili aepushwe na adhabu ya hapa. Ndio unaona katika Uislamu hakuna kitu kinaitwa rest in peace, hakuna kupumzika kwa amani. Unapokufa, unapoondoka duniani, hapo maisha pia yameanza. Hapo pia unaulizwa. Ndugu yetu sasa hivi ameanza kuulizwa, na kama alikuwa ni mwema, Mwenyezi Mungu amjalie katika ahli janna.
Amin.
Kama alikuwa mwovu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsamehe madhambi yake.
Amin.
Na sisi zote tuliosimama katika kaburi hili, Mwenyezi Mungu atunyooshe nyoyo zetu.
Amin.
Tuache yale yote tunayofanya, turudi katika njia ya kumpenda Allah.
Amin.
Siku ya kuondoka kwetu tuondoke hali ya kuwa Mwenyezi Mungu ameridhika na sisi.
Amin.
Siku ya kuondoka kwetu Mwenyezi Mungu atujalie hali ya kuwa sisi tunaenda kuingia katika maisha ya starehe.
Amin.
Asitujalie katika watu watakaokwenda kupata adhabu, kwa sababu kaburi ni ima shimo la motoni ama shimo la peponi.
Amin.
Basi tujiandae na tutengeneze makaburi letu, tujenge majumba zetu. Wenye akili ni yule ambaye aliwacha dunia kabla dunia haijamwacha na akajenga nyumba yake kabla ya kwenda kuingia. Tujenge kaburi letu kabla ya kuingia ndani, na Mwenyezi Mungu ajalie mwisho wetu uwe ni mwisho mwema. Birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin.
Shukran jazila wa jazakallahu khairan. Kwa hivyo Al-Fatiha.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Tusome Ikhlas tatu.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Allahumma salli lana ma nurid.
Amin.
Wa najjina mimma nakhaf.
Amin.
Bifadlika ya latif.
Amin.
Allahumma ajirna minan nari salimin.
Amin.
Wa tawaffana muslimin.
Amin.
Wa alhiqna bis salihin.
Amin.
Allahumma rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir.
Amin. Allah.
Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Amin.
Hasbunallahu wa ni'mal wakeel.
Amin.
Hasbunallahu wa ni'mal wakeel.
Amin.
Wa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Wa inna ilaihi raji'un.
Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin. Amin. Amin.
Bi rahmatika ya arhamar rahimin.
Amin.
Bifadlik.
Walhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Naam, kidhani baada ya hapa tutarudi pale, tutachukua muda mfupi sana kwa sababu ya weather. Kwa hivyo pia tusipoteze muda, turudi pale mara moja tuweze kumaliza program. Program ni fupi sana, tunaangalia weather ilivyo.